Moja ya stori kubwa sasa hivi ni kuhusiana na msanii mpya wa WCB Wasafi. Na tunajua kwamba mwanadada ZUCHU, au sio? Ametambulishwa rasmi kama moja kati ya msanii ambaye sasa hivi yuko ndani ya record label ya WCB Wasafi.
Kweli.
Of course naye pia aliandika ujumbe mrefu sana, tunafahamu kwamba aliandika ujumbe mrefu kuhusiana na kumshukuru Diamond Platnumz, au sio? Kwamba amekaa miaka sasa hivi ametambulishwa kabisa, muda mrefu sana, unajua ni muda mrefu sana.
Takriban 4 sasa. Kweli.
Sasa Diamond Platnumz of course siku ya leo tena amekuja kutoa ujumbe tena mzito kuhusiana na kitu ambacho kinakuja kufanyika siku ya Jumapili.
Na jana kama unakumbuka, kama na kumbukumbu vizuri, tuweza kusema kwamba au waliweza kututaarifu timu nzima ya WCB pale kwamba wataenda kutambulisha nyimbo zake zote leo, au sio?
Kabisa, yeah.
Maanake ataenda kutoa track list leo, au sio?
Yeah.
Nyimbo zote ambazo zitakuwa kwenye EP. Lakini utambulisho wa EP itakuwa ni siku ya Jumapili, au sio?
Manake mwanadada ZUCHU, au sio? Anakuja na EP yake ambayo itakuwa na
Tano.
nyimbo tano, au sio? Na ni nyimbo ambazo of course zinategemewa kwamba zitakuwa ni nyimbo kali sana.
Kweli.
Lakini kikubwa ni kwamba nyimbo hizo watu walikuwa wanasubiri list. Nyimbo iko vipi, iko vipi, kafanya na nani na nani. Hebu tuanze kupata list ambazo Diamond Platnumz siku ya leo ameweza kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Na
Kikubwa ambacho unatakiwa uelewe, unajua kuna watu ambao jana walikuwa wanasema kwamba ni vizuri au watu wengi walitarajia kwamba kuna wimbo wote ule ambao utakuwa kwenye EP yake amemshirikisha Mbosso, au sio?
Yeah.
Ya, ukiangalia mahadhi ya nyimbo ambazo anaimba huyo mdada, ile radha ile inaendana kabisa na ya Mbosso, au sio?
Kabisa, ni mule mule.
Ni mule mule. Kwa watu wengi walitarajia kwamba maybe ataimba na Mbosso pia kwenye album hii, kwenye EP ambayo anaenda kulaunch siku ya Jumapili.
Yeah.
Lakini inavyoonekana ni kwamba hamna kitu kama hicho. Yaani hakuna mtu yeyote ambaye ameshirikishwa kwenye nyimbo hizi tano ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzionyesha, au sio? Kwa sababu ninaona hapa ni Diamond ndo kaanza kutujuza hilo swala kwamba nyimbo ambazo ziko kwenye EP ya ZUCHU ni zipi, au sio?
Yeah.
Wimbo wa kwanza ni hapo hivi unaitwa Hakuna Kulala. Naona yuko peke yake.
Kabisa.
Wimbo wa pili unaitwa Nisamehe, yuko peke yake pia.
Ndio.
Wimbo wa tatu ni Kwaru, yuko peke yake. Wimbo wa nne ni Wana ambao nadhani umeshatoka na hadi sasa hivi uko namba 2 on trending, si ndivyo?
Kabisa.
Na unafanya vizuri of course. Wimbo wa tano ni Raha, nadhani pia yani huu tena yuko peke yake. Maanake nyimbo tano zote hakuna msanii ambaye ameshirikishwa, au sio?
Yeah, hajashirikisha mtu, si ndivyo? Lakini pia Diamond ameandika ujumbe pale chini, au sio?
Ya, pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba just imagine no featuring no collabo. Au sio?
Yeah.
Manake hakuna collab yoyote wala hakuna msanii yoyote ambaye ameshirikishwa. Manake ni official ZUCHU peke yake. Ni ZUCHU mwenyewe, au sio? Ya, akazitaja tena pale Hakuna Kulala, Nisamee, Kwaru, Wana pamoja na Raha. Akasema kwamba usikose kutazama launching ya EP hii ya I Am ZUCHU kwa sababu EP yake inaitwa I Am ZUCHU, au sio?
Yeah.
Ya, anasema kwamba siku ya Jumapili kupitia Wasafi TV na channel ya Official ZUCHU ya YouTube pamoja na Facebook, lakini pia Insta story atakuwa live pia kupitia akaunti yake ya Official ZUCHU. Ili kuwa wa kwanza kusikiliza na kujua kiundani Official ZUCHU na I Am ZUCHU. Akatagi pale WCB Wasafi, WCB for life and hits only. Au sio?
Of course, yeah.
Huu ni ujumbe ambao Diamond ameonekana kuambatanisha hapa hivi chini baada ya kuelekeza kwamba ni nyimbo kadhaa ambazo zinapatikana kwenye EP hiyo ya ZUCHU, au sio?
Kwenye Of course, najua ni kitu kikubwa sana, watu walikuwa wanategemea kuona kwamba nyimbo hii atakuwa amefanya na nani, au sio?
Kweli, kweli.
Na unajua nyimbo hizi kwanza, baada ya nyimbo kutoa ZUCHU kutoa nyimbo, au sio? Jana kutoa nyimbo yake watu wakasema kumbe ZUCHU kweli ameleta ushindani mkubwa sana. Na pia watu walishangaa pale ambako Nandy pia aliweza kumpongeza mwanadada huyu, au sio?
Unajua Nandy ni moja kati ya binti ambaye ameshakutana naye.
Kabisa.
Yaani huyu ZUCHU na Nandy wana historia ambayo kidogo walishagongana sehemu fulani, au sio?
Kabisa, ya walishakutana kipindi hicho.
Kuna shindano moja hivi lililetwa linaitwa Taking on the Stage.
Take on the Stage la Nigeria ile.
Ya, au hapo hivi ya walikuwepo watu watano kutoka hapa nchini Tanzania, au sio? Ambapo walikuwepo Nandy na ZUCHU pia na watu wengine, au sio? Lakini Nandy alikuwa ni mshindi wa pili ambapo alifika mbali zaidi, lakini Zuchu pia alikuwepo pale na watu wengi pia walitarajia kwamba hata Zuchu atafika mbali, au sio?
Ndio. Yeah.
Lakini sasa inavyoonekana ni kwamba ni watu ambao tayari walishakutana mahali. Ndio maana baada ya kuona kwamba Zuchu amesajiliwa kwenye record label ya WCB, Nandy ikabidi amkaribishe kwa kusema kwamba another queen in Tanzania, na karibu tusogeze mziki mbali zaidi, au sio?
Of course, yani of course, Unajua watu wanachokizungumza ni kwamba kwenye industry sasa hivi kuna wanawake wachache na wanawake ambao wapo kwenye industry unakuta yani hawajachangamka ile sana ile, unajua kupeleka mziki mbali kama jinsi ambavyo mfano wasanii wanashindana, wasanii kama Diamond, Alikiba, Harmonize, ushindani ni mkubwa tofauti na wasanii wa kike.
Kweli. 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 Kweli.
Kwa upande wa wasanii wa kike inaonekana kama vile yani ushindani sio mkubwa kihivo.
Kweli.
Kwa hiyo Nandy anataka apate mtu mwingine ambaye of course ataweza kufanyaje kushirikiana naye kupeleka mziki mbali zaidi. Ni kitu ambacho wengi wameona kutoka kwa mwanadada Nandy, au sio?
Unajua Nandy wanasema kwamba ukizungumzia ma queen katika mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, Nandy huwezi kuacha kumtaja.
Kabisa.
Ndio maana mwenyewe anajiitaga African Princess, na jana baada ya watu kuona kwamba mrembo huyu kasajiliwa kwenye record label kubwa kama ile, watu wengi sana walianza kumwambia Nandy kwamba anatakiwa sasa ajiandae.
Ajiandae kupisha nafasi hiyo.
Kwa sababu ushindani sasa hivi unaonekana kuwa moto kweli kweli. Watu wengi wanamwataki Nandy kwa sababu Nandy kwanza ukiangalia umri wake na umri wa huyu Zuchu kama vile zinaendana hivi, au sio?
Kama wako sawa, yeah.
Ya, lakini pia ukiangalia niwe mabinti mili zao ziko sawa. Yaani hawawezi wakamlinganisha labda Zuchu na Maua Sama kwa sababu ni watu ambao wanatofautiana kabisa.
Of course, yeah.
Au Zuchu na Vimane ni watu ambao hawaendani kabisa, au sio?
Yeah. Kabisa.
Lakini Nandy ni binti ambaye kwa sasa hivi anafanya mziki na ni wa moto, na wale wengine ni wakubwa. Yaani tunaweza kusema kwamba hivi katika wanawake ambao wanaimba mziki, Nandy tunaweza tukasema kama ni binti ambaye bado ni mdogo, au sio?
Yeah, kiumri yuko chini, yeah.
Kiumri bado yuko chini. Kwa hiyo na Zuchu na yeye kwa vile umri wake bado uko chini, ndio maana sasa wanapambanisha kwamba moto na moto, nadhani hapo
Yeah. Waweka kwenye level moja, au sio? Of course ni kitu fulani hivi kikubwa sana. Sasa watu wanategemea kuona kwamba hizi nyimbo za Zuchu zinafananaje?
zitafanya maajabu gani? Na kitu kikubwa ambacho ukiangalia hapa hivi, Diamond design kama amemsemea kwa upande wa pili Tanasha. Unajua Tanasha kwenye EP yake ile kulikuwa na wimbo mmoja tu ambao alifanya peke yake, au sio?
Yeah.
Zilikuwa nyimbo nne ambapo ulikuwa ni Love ambao alifanya na Mbosso, Gere na Diamond. Kuna ule ambao alifanya pia unaitwa Ride, alifanya na Khaligraph, si ndivyo?
Na Khaligraph Jones.
Ya, na wimbo mwingine nyimbo nyingine ilikuwa ni Te Amo, alifanya peke yake. Kwa hiyo ni wimbo mmoja tu ambao kwenye EP ya Tanasha ilikuwa sio collab, au sio?
Ilikuwa sio collab.
Lakini zingine zote ni collab.
Lakini za Zuchu
Lakini Zuchu anasema Diamond kwamba no collab no featuring, manake yuko peke yake, si ndivyo?
no collab, no featuring. Peke yake.
Kwa hiyo manake ni kwamba hapo unaona kabisa kwamba Zuchu kajipanga.
Unajua Zuchu bwana kama amekaa miaka 4 WCB, unaweza ukaelewa jinsi ambavyo yani kapikwa, unajua yani kapikwa muda mrefu, na of course atakuwa ni mvumilivu sana.
Kapigwa vitu vingi sana, kapikwa.
Unajua muda mrefu miaka 4 kuvumilia, unatambulishwa kwenye industry, au sio? Lakini still unakuwa unaendelea kusubiri. Kwa hiyo yani uvumilivu unaonekana kabisa kwamba kweli. Na kama utakumbuka Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, au sio? Alishawahi kuzungumza akasema changamoto anayokutana nayo kumsaini msanii wa kike kwenye lebo yake ni kwamba unakuta mtoto wa kike sometimes kuna mwanaume wake anamhitaji, au sio? Inabidi aende huko, alafu management sometimes pia tunamhitaji hadi usiku, unajua. Kwa hiyo akasema ile changamoto sasa ya kuweza kuwa na msanii wa kike, yeah, inakuwa ni kazi, kwa sababu sisi tunamhitaji na mwanaume wake anamhitaji muda huo, au sio?
Kumanage inakuwa ni kazi. Kweli.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, ndio maana wanasema kwamba wakawa wana delay kumsaini msanii wa kike. Unaona, yawezekana hata Zuchu pia alikuwa anachelewa kutokana na changamoto kama hizo ambazo labda alikuwa anazipitia.
Kweli.
Unajua huwezi jua haya mambo.
Na sasa hivi mimi naweza nikasema kwamba kama ni hizo changamoto tayari wameshajua jinsi gani ya kuzisolve, unajua?
Of course wamekaa naye muda mrefu, kwa hiyo wameshamsoma.
Muda mrefu na washamsoma na kila kitu wameshakiweka sawa, ndio maana wameamua kumtambulisha kwenye jamii.
Yeah.
Ya, na kitu kama unajua mapenzi pia, mapenzi na kazi waga ni vitu ambavyo haviendani kabisa.
Of course kabisa.
Ya, haviendani kwa sababu unapochanganya mapenzi na Lazima kimojawapo lazima kidelay, au sio? Inaweza ikawa ni kazi au inaweza ikawa mapenzi. Lazima ukubali kupoteza kimoja. Na mara nyingi utajikuta unapoteza kazi kwa sababu mapenzi yana nguvu.
Nguvu sana.
Ya, tunajua
yanaathiri sana. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho wengi walikuwa wanategemea kuona kwamba hivi Diamond sasa hivi mitazamo yake ikoje, kwa sababu tunakumbuka sentensi yake, kumanage mtoto wa kike kwenye lebo ni kazi, kwa sababu wakati mwingine kuna mapenzi, au sio? Mwanaume anamhitaji, management inamhitaji aingie. Kwa hiyo ndio issue fulani hivi kubwa sana ambayo inazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndo kama hivyo, na wewe unaweza ukapata nafasi ya kudropisha comment yako hapo chini kama ngoma hizo pia unazisubiri. Hakikisha kwamba unagonga like kwenye hii video, lakini pia una subscribe kwa ajili ya update na mastori kibao.